Fajtamaa 25 min sanadidi, wakakusanyika 25 katika viongozi wao, wakakusanyika viongozi 25 wa Makuraishi. Sawa. Faatau Aba Talib, wakamwendea Abu Talib, faqalu, wakamwambia anta shaykhuna wa kabiruna, wewe ni mzee wetu na ni mkubwa wetu. Wewe Abu Talib ni mzee wetu alafu ni mkubwa wetu. Wakad alimta ma faala haulai sufaha, na tayari hakika wewe umejua, ushayajua yale ambayo wameyafanya hawa wapuuzi hawa. Maanake amkusudia Mtume hapo na jamaa zake, eh? Wajinaka, tumekujilia wewe, litakdhi bainana wa baina bni akhika, ili uhukumu wewe kati yetu na kati ya huyu mtoto wa ndugu yako. Tumekujilia kwa ajili hiyo. Umeelewana? Faudhiru, akaamrisha aletwe Mtume. Yeye Abu Talib akaamrisha Mtume aitwe aje pale. Waqala la, akasema kumwambia Mtume, yabna akhi, e mtoto wa ndugu yangu, haulai qaumuka, hawa jamaa zako, yasalunaka asawa, sawa, wanataka kwako ule usawa, wanataka usawa wal insaf na uadilifu. Naam, yasalunaka sawaa, wanaomba kwako usawa wa insaf na uadilifu, ndicho walichokuja nacho. Sawa, umeelewa? Fala tamila kulla al-mayl ala qaumika, sawa. Wamwambia sasa, amwambia ya Abu Talib, sawa, usielekee moja kwa moja juu ya jamaa zako, sielekee manake ukawacha ukagemea huko, hawataka usawa. Faqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, madha tasaluna, meelewana, nini mwataka kwangu, cho mnachoomba kwangu nini? Faqalu, wakasema utukna, sawa, utuachie sisi, warfud dhikra alihatina, na uache pia kuwasema vibaya waungu wetu, wanad'uka wa ilaha, na tutakuacha wewe na Mola wako. Faqala, Mtume akawaambia, araaitum, hebu nipeni habari, in a'taitukum, ikiwa nitawapa ma sa'altum, yale mnayoyaomba, amuti antum kalimatan wahida, hivi niwape nyinyi neno moja, tamlikuna biha riqaba al-arab, sawa, niwape neno moja ambalo mtamiliki kwa neno hilo zile kabila za Waarabu, tamiliki zile kabila za Waarabu, watudnina lakumul ajr, na pia kufanya wakufuateni nyinyi katika dini wale Waajemi. Mtume anawaambia hivyo. Faqalu, wakasema naam, ndio. Wa ashru amthaliha, na 10 mfano wa hayo pia tukusi. Umeelewa? Maanake wakaingia cha kusimama. Sawa jamaa. Faqala, akasema Mtume, qulu, semeni la ilaha illa Allah, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Faqamu, wakasimama, wantalaku, wakaondoka, kailina, hali ya Inna hadha la shay'un yurad, hakika haya yaliyotajwa haya katika tauhidi ni jambo linalotakwa minna, katika sisi. Endeni, tokeni hapa. Tumeelewana? Tuelewana? Inna hadha, hakika haya la shay'un yurad, ni jambo linalotakwa minna, kwetu. Jambo hili latakwa kwetu. Kwa hiyo tokeni bwana. Tumeelewana? Baadhi ya wale watu 20 na ngapi? Wale ni katika sanadi, wale mabwana wale, wale viongozi wale, nendeni bwana. Ma sami'na bihadha fi millati al-akhirah, kamwe hatujapata kusikia sisi haya katika dini nyingine, millata Isa, dini ya Isa hatujapata kusikia. Inna hadha illa ikhtilaf, hayakuwa haya ila ni uzushi tu. Inna hadha, hayakuwa haya illa ikhtilaf, ila ni uzushi. Haya maneno ya uongo uongo, hamna jingine lolote. Tumeelewana vizuri? Haya ni maneno ambayo wale mabwana waambiana, maanake neno la ilaha illallah limewakolea. Tumeelewana? Neno la ilaha illallah si la mchezo. Tumeelewana vizuri jamani? Tulisema tu neno hilo peke yake laondoa hiyo milango ya mabalaa 99 dogo katika hilo ni huzuni. Hilo neno hilo peke yake. Sawa jamani, naelewa. Aunzila alaihi dhikru, hivi imeteremshwa juu ya Muhammad Qur'ani, min bainina, kati yetu, walaisa biakbarina, na wala yeye si mkubwa wetu, wala ashrafna, wala mtukufu wetu, si mtukufu. Maanake lam yanzil alaihi, haikushuka. Hayo maneno ni ya uongo hayo. Huyo hana ukubwa wowote wala utukufu wowote kwetu. Pana mabwana hapa, alafu Qur'ani iteremshwe kwake? Haiwezekani. Umeelewana? Qala Taala, akasema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, bal hum fi shakkin min dhikri, achilia mbali hayo, bali wao wako katika shaka na wahai wangu wa Qur'an. Haithu kadhabu ljahili, pale walipomkadhibisha aliyokuja nayo. Bal lamma yadhuku adhab, achilia mbali hayo, hawajaionja wao adhabu. Walau dhaquhu la sadaku nabia, lau wangalionja walikubali tu mtume. Tumeelewana? Lamma ina maana ya lamma, sawa. Bali achilia mbali hayo, lamma yadhuku adhabi, sawa, hawajaionja adhabu yao. Adhabi ilikuwa hivyo. Tumeelewana? Lakini tuelewana, wangeionja wangelimswadiki mtume wenyewe, sawa. Fima jaa bihi, katika yale aliyokuja nayo. Wala yanfauhum tasdiq hina idhin, na kamwe hautowanufaisha wao kule kusadiki wakati huo. Maanake inatakiwa kabla ya adhabu, adhabu ishakuja tena ndio wasadiki? Hapana, haisaidii. Tumeelewana jamani? Tuelewana? Qurani imepingwa, Qurani watu wameipinga, lakini waliijua baadhi ya watu na watu wameijua, na ndio maana wakaipinga kwa nguvu zote. Manufaa yote yako kwenye Qurani.
Yako kwenye Qur'an, kama si yote, elimu zote unazoziona zimo ndani ya Qur'an. Umeelewana? Dhalika alkitab la raiba fihi, hii Qur'an wanasema dhalika, hii hiyo Qur'ani hiyo, la raiba fihi, haina shaka, haina dosari ndani yake, lakini hudan lilmuttaqin, ni yenye kuwaongoza wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wale wenye kujiwajibisha kumcha Mungu ndio wanaongozwa na Qur'ani. Sasa wewe kama Qur'ani haikuongezei chochote, semaje Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika hapana vingine waumini waliokamilika ni wale ambao akitaja Mwenyezi Mungu zinapata hofu nyoyo zao, zapata hofu. Lolo soma Qur'ani kwa chati pale kakaa namna hiyo, Qur'ani namna hiyo, wakati ya nyumba ya Mungu wala habari yake, habari hana wala. Umeelewana? Ikisomwa Qur'ani moyo unapata hofu akitajwa Mwenyezi Mungu, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zikisomwa juu yao aya za Mungu zinaongeza imani, zadatuhum imana, zawaongezea imani. Leo Qur'ani yashusha imani za watu kwa kutoitambua Qur'ani. Leo Qur'ani nyoyo zime hazihofu. Hatari. Qur'ani haiongezi imani za watu. Sasa kama Qur'ani haikuongeza imani ndani ya moyo wako, kitu gani kingine kitakuongezea imani? Wakati maneno ya kwanza ni Qur'ani, maneno yanayoongoza ya kwanza ni Qur'ani, maneno ambayo hayana dosari, hakuna uongo hata kipande, ni ndani ya Qur'ani na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ukuongozwa na haya, wenda ongoka na nini? Umeelewana? Qur'ani yasoma mwisho hapa, yaani yasoma hapa, haiteremki hata hapa, mwisho wake hapa kwenye shingo, na ikisoma watu wacheka wakafurahi. Semaje Mwenyezi Mungu? Semaje kwenye ile aya? Ikisoma Qur'ani, wa idha quria al-Qur'an fastami'u lahu, ikisomwa Qur'ani kusudieni kuisikiliza, ni istama, alafu waansitu, maanake kusudieni kuisikiliza, yani kusudieni kuisikiliza, alafu nyamazeni. Kwani mtu anaposikiliza jambo si anyamaza? Mbona aambiwa tena anyamaze? Wa idha quria al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, ni hakika mtarehemiwa. Huruma ya Allah ni kukutia katika pepo. Leo Qur'ani yasoma, watu hawaisikilizi Qur'ani, wala habari na Qur'ani hawana. Na ukitaka kujua watu wamedata na dunia, Qur'ani sababu kwako mtu anachukua simu yake ndio anaosoma Qur'ani, simu yake. Yaani msahafu pia sasa hauna tena nafasi, watu wana simu zao. Mtu haathiriki na Qur'ani. Kama Qur'ani haikuathiri moyo wako, unaathirika na nini? Law anzalna hadha alquran ala jabali la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Qur'an, umeelewa? Lakini hakuna kitu chepesi kama Qur'an. Hakuna kitu ambacho kimetupwa mbali kama Qur'an. Hakuna. Umeelewa?